Sweden na Poland. Ah, aise, katika mechi ambayo yenye vibe la kifainali ilikuwa ina vita, ina dramatic. Aise, hii ndio mechi yenyewe sasa. Picha linaanza na illusion, mazingaombwe inaiita. Magoli yenyewe yalivyofungwa fungwa. Ukitoa goli la Elanga, magoli mengine yote yamefungwa dakika 33, dakika 44, dakika 55, dakika 88. Sasa hapa utagundua table ya 11 imehusika. 3 mara 11 33, 4 mara 11 44, 5 mara 11 55, 8 mara 11 88. Mpaka unajiuliza hii table ya 11 imeingiaje hapa? Hii ni coincidence kweli? Ah, basi ndio maana mechi ilikuwa tough. Very tight, haivutiki. Ah, basi hilo goli la mwisho Gyökeres anashinda. Kabla ya kushinda ilikuwa ni shughuli bro. Mpira ukapigwa langoni kwa Poland, mabeki watatu wakazuia. Ukadunda, ukamrudia mchezaji mwingine wa Sweden akapiga mpira ukadunda mwamba, ukarudi tena uwanjani. Gyökeres ndo akaupata, ndo akasema enough is enough, timu yangu lazima iqualify kwenda kucheza kombe la dunia. Akashinda, taifa zima likainuka uwanjani, Sweden nzima watu wee, mwamba wa taifa Gyökeres ameinua Sweden. Ibrahimovic huko aliko anaupata mubashara, anasema yes, this is my boy, this is my team. Hiki ninachokitaka, hiki ninachokipenda. Japokuwa wao Poland ndio walikuwa ndo wa kwanza kutumia table ya 11 wakashindwa kuiendeleza. Lewandowski aamini kwamba mwanangu da ndo nimeisha hivyo mwanangu, ndo tumetolewa hivyo kirahisi hivyo. Ila amepambana mwanangu, amepambana sana, majibizano yani huku na huku pande mbili, debate ilikuwa so poa. Maopoza wakina Sweden hao washashinda, washamaliza kazi. Wewe kama unahisi ni coincidence hizi namba kufanana za magoli hizi, dakika za magoli kufungwa namba zake kufanana, kama ni coincidence naomba uniambie, ila kama ushai kuona sehemu yoyote kitu kama hichi kwenye football, sio kwenye basketball, naomba uniambie kwenye comment, niambie hapo. Usisahau kusubscribe, usisahau kufollow kwa more update about football.